Inanifikirisha sana. Mara nyingi ninapoongea katika vyombo vya habari naweza kusema katika mashindano ya kimataifa nchi iko salama. Mashaka yangu nchi ya Mama Samia chini ya swala football, waliochukua dhamana kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano klabu bingwa barani Afrika wataweza kupambana? Mashaka inanipa nchi iko salama katika upande wa football. Mwenyeji, mtaalamu wa mashindano, kwa bahati mbaya tumepata anguko, hatukupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niwaambie tu waliopata nafasi waende wakapambane kwa namna ambavyo Simba Sports Club tulivyokuwa tumepambana. Sisi kama Simba, naamini waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tulitengeneza standard nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatukunufaika Simba, nchi ilikwenda kunufaika. Timu nne tulizipeleka kwa namna ambavyo sisi tulivyopambana. Tulipewa dhamana, serikali ilituamini, tukaenda kuonyesha tulichokuwa nacho, lakini tayari napata na mashaka na hawa watu ambao tayari wamepata dhamana pia kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kukosa msisimko. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kumkosa mwanarobo fainali mara tano mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tukubali wana Simba, yalotokea yameshatokea, na hii football kuanza moja.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msimu wa ligi kusema kwamba tumemaliza leo. Sawa. Baada ya kumaliza msimu wa ligi basi tunajipanga kwa usajili na kuja kivingine. Mimi naamini tumestruggle sana, lakini ni wakati sasa viongozi wetu wote wameona tulipo struggle, na sasa hivi naamini watakuwa makini kwenye usajili, na naamini msimu ujao utakuwa wa hatari sana wa Simba.
Hasa katika maeneo gani? Manake msimu huu umemalizika na mmeshika nafasi ya tatu, na miongoni sababu ambazo zimepelekea labda kushika nafasi ya tatu ni kuto kufunga magoli mengi mkizidiwa na Azam. Manake eneo la kwanza ni la ushambuliaji. Maeneo gani mengine ambayo labda una support au unawashauri uongozi kuweza kutafuta wachezaji wazuri?
Mimi naamini walimu Juma Mgunda alipomalizia atakuwa na mwongozo wote, sehemu gani ya kuwashauri viongozi, wachezaji gani tunatakiwa kuwaongeza. Sijui umeelewa. Naamini kabisa viongozi, kamati ya usajili ishapewa orodha yote, basi ni wakati sasa wa kujiandaa kwenye usajili na kufanya kile ambacho tumekusudia, kwa sababu target yetu yote tumeipoteza. Sijui umeelewa. Tulikuwa tuna kuchukua ligi, tulikuwa tunataka kuchukua FA, na pia tulikuwa tunatakiwa tukae kwenye standard yetu ya klabu bingwa. Kwa hiyo kokote tumefeli.
Ukitazama msimu huu Mudinguli, unaona kama mmefeli zaidi kutokana na misimu ya nyuma, kwa sababu kuna misimu mnaweza msichukue ubingwa, lakini mlikuwa mnaweza mkatoa labda mfungaji bora, lakini tunaona sasa hivi mmekosa kila kitu.
Yeah.
Na hata ambaye mlikuwa mnamsupport achukue kiatu cha ufungaji bora Fei naye kakosa.
Kakosa. Ni kweli, ndio maana nasema kwamba tumekosa kila kitu. Sasa inatuumiza sana.
Inawaumiza.
Sijui umeelewa. Ni wakati wa viongozi kukaa sasa chini na sio kuchukua mchezaji kuja kwenye majaribio. Tuchukue mchezaji anakuja kufiti moja kwa moja kwamba anakuja kutoka jasho kwa ajili ya Simba. Na tuweze kwamba target tunazoziweka, malengo tunayoyaweka, plani tunazoziweka, basi tuweze kuzifanikisha zote, kwa sababu msimu huu tumekosa zote. Sijui umeelewa. Naamini msimu unaokuja tunatakiwa tuzifanikishe zote. Kuanguka mara ya kwanza unatakiwa ujifunze ili tuweze kurudi kwenye standard yetu, kwa sababu Simba tulipokuwa tumefikia standard tulikuwa tumeijenga, sio kucheza shirikisho tena. Nilikuwa sisi tunatakiwa tubakie kule kule, japo hatujafuzu kwenda nusu finali wapi, lakini tubakie kwenye standard ile ile. Kwa hiyo kuja shirikisho ni kwamba tumefeli.